Siku zote. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, sio wanaangamia. Watu wengi na watumishi wengi wanasema watu wangu wanaangamia. Hakuna andiko linalosema watu wangu wanaangamia. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, anasema nami nimeukataa wewe, na nimekataa watoto wako wasiwe makuhani. Endapo utakubali kutoka kwenye hicho kifungo. Haleluya. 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 Lakini pia hapa pia inatufundisha nini? Hii Yesu anatufundisha pia mabadiliko ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Yesu angaliweza kwenda kwa mguu mpaka Yerusalemu kama alivyozoea kwenda kwingine. Alihitaji mission yenye heshima. Hebu sema mission yenye heshima na yenye uthamani. Mbona miji yote hakumtandikia nguo? Wale wafalme wa kwanza haikuwa dhambi kumiliki farasi. Sasa sana kuwa na yale farasi kwa lugha ya kawaida sasa leo na punda ni magari ya thamani. Tajiri yoyote wa zamani ili usidike kuwa tajiri lazima ulikuwa uwe na punda, farasi, ngamia, kondoo, mbuzi na kadhalika. Mbuzi, kondoo na mifugo midogo midogo ni kama unavyoona leo bajaji, pikipiki, hivi gari vidogo vidogo vya kawaida. Lakini kwenda kwenye habari ya punda, ng'ombe unahama. Amina, eh? Ng'ombe unahama toka kwenye bajaji na pikipiki kwenda kwenye magari yenye thamani. Punda unaongezeka thamani. Farasi ni Ferrari leo, ni V8 leo, ni GX leo, ni nini leo, ambao lazima hivyo vitu uwe navyo. Leo kuna mtumishi au kuna walokole wanaamini ukiwa navyo sema ni anasa, utakufa utaziacha hapa hapa. Kwani hata hizo nguo ulizonazo mwenyewe ukifa utaondoka nazo. Watu wamefungwa kifungo ba ukifa utaviacha hapa. Hicho nacho ni kifungo. Maana umeumbwa kwenye asili ya kumiliki nini na kutawala. Lakini tazama wewe mwenyewe umejifunga kwamba hichi chote bana mimi nitaviacha. Lakini wakati unalalamika bwana Mungu hakupi. Andika, malalamiko ni kifungo cha mtu kisichoachilia udhihirisho wa baraka zake. Malalamiko ni kifungo cha mtu kisichoweza kuachilia udhihirisho wa baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto nyamaza. Umefanyaje mwenzako? Hebu wasaidie hao wanyamaze. Tarimo. Nani? Mpinga. Saidia wewe binti anyamaze. Tarimo maana unasoma leo tulie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Punda iliwakilisha pia nini? Neema iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, uwezo na mamlaka iletayo ufungulivu. Andika, punda iliwakilisha neema ya kila aina na uwezo uliokuwa ndani ya Yesu, nguvu na mamlaka iletayo ufungulivu. Iliwakilisha neema, maana wengi walimkimbilia. Andika kifupi kama nimekuacha. Andika, punda iliwakilisha neema, uwezo na mamlaka iletayo ufungulivu. Maana baada ya watu kuona punda, Yesu hakusema kitu chochote, si ndio? Walipoona punda walitambua kwamba huyu ndiye anayestahili kumkimbilia. Alijishusha kwao. Ukiwa kiongozi wewe sio bosi. Ukiwa kiongozi wewe ni mtumwa unaoongoza. Ukiwa kiongozi wewe ni mfanyakazi unaowaongoza. Ni tofauti dunia ya leo, kiongozi ndio bosi, yeye ndio ana amri, lakini kiongozi ni mtumwa unaowaongoza. Leo nikiwa mbunge wa eneo fulani, mimi sio bosi, mimi ni mtumwa wa wananchi wa hilo jimbo la eneo fulani. Yapaswa niwaendee majira yote, hata saa 4 za